Wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na Young Africans inaanza hapo kesho. Kwa Young Africans watashuka dimbani kukipiga dhidi ya CBE kutoka huko Ethiopia, ambapo Walter Harrison, meneja wa Young Africans, ameweza kufunguka akitokea huko Ethiopia na kuweka wazi maandalizi yao kama Young Africans kuelekea huo mchezo, na kikosi kipo tayari kwa ajili ya kuwavaa CBE kutoka huko Ethiopia. Tunafahamu ya kwamba Yanga leo wamefanya mazoezi ya mwisho kwa ajili ya kujiandaa vyema kabisa kuelekea kunako huo mchezo wa CBE. Nafasi kubwa katika huu mchezo anapewa Young Africans ambaye anaonekana kuwa bora zaidi kuliko CBE kutokana na kikosi ambacho yuko nacho chenye ubora mkubwa ambao unaweza kufanya maamuzi yoyote kwa sababu ya wachezaji ambao wapo kunako kikosi cha Young Africans. Zaidi waliongezwa kunako dirisha kubwa la usajili, wachezaji ambao wana experience kubwa kunako michuano hii ya kimataifa. Hivyo nafasi kubwa imeweza kutolewa kwa upande wa Young Africans na wao wako tayari, na kikubwa ambacho kimewapeleka huko ni kuhakikisha kwamba wanaondoka na matokeo mazuri ambayo itafanya wao kuja kumaliza vyema katika uwanja wa nyumbani katika mechi ya marudiano. Kwingineko kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba ambao na wao siku ya Jumapili tarehe 15 watashuka dimbani kunako michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika ambao watashuka dimbani dhidi ya Al Ahli Tripoli kutoka huko Libya, na wao pia wanaendelea vyema kabisa na maandalizi yao kutoka huko. Ahmedally, afisa habari wa wekundu wa Msimbazi Simba, ameweza kufunguka na kuweka wazi kubwa zaidi. Amegusia hali ya hewa ambayo ipo huko Libya, ni kwamba hali ni nzuri na imezoeleka kwa sababu haina utofauti mkubwa kama ilivyo Dar es Salaam, kitu ambacho kinawafanya wao wajiandae vyema kabisa kuelekea huo mchezo. Kitu kingine ambacho kimezungumzwa, matokeo yoyote ambayo yatatokea huko wako tayari kuyapokea, lakini kubwa zaidi wao wanajiandaa vyema zaidi kuja kumaliza huu mchezo katika uwanja wa nyumbani, katika mchezo wa marudiano katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Ndio hivyo, timu zote mbili tunafahamu timu zetu kubwa ambazo zipo kimataifa mara baada ya kutolewa kwa Azam FC pamoja na Coastal Union, tunafahamu Simba pamoja na Young Africans ndio waliobakia, mmoja kunako michuano ya klabu bingwa barani Afrika na mwingine kunako michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hivyo timu zote mbili ziko tayari kwa ajili ya michezo ambayo inawakabili ili kuhakikisha kwamba wanaenda kufanikiwa kutinga hatua ya makundi, kitu ambacho kwa Simba imekuwa ni kawaida yao mara kwa mara kuweza kutinga hatua ya makundi. Wasiwasi wa watu ni kutokana na upya wa kikosi cha Simba ndio unaweza kuleta changamoto katika huo mchezo, na namna ambavyo tunazungumzia Ahli Tripoli walivyoweza kukiboresha kikosi chao kwa upande wao pia kuweza kujiandaa vyema na hii michuano. Kwa upande wa wananchi Young Africans bado wana kikosi ambacho kipo imara, na wao tunafahamu wamekwisha kufika hatua kubwa zaidi kunako michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, wakifika hatua ya fainali na zaidi kufika michuano ya robo fainali kunako kombe ligi ya mabingwa barani Afrika. Tuambie maoni yako kuhusiana na hii michezo miwili ambayo iko mbele. Mchezo wa kwanza wa Jumamosi ni Young Africans, mchezo wa pili Jumapili ni Simba. Utatujuza maoni yako, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali za kimichezo.